Visivyo vizuri.
Niimunye ntokitin torrok.
Kuna milango ambayo sio vizuri, kuna vitu vinaingia kwenye familia, alafu vile vitu vinageuka vinakuwa vichomi.
Etii irmalangoni laa loogira ajing'u atua familia. Ore nena tokitin nibelekenya neeku vichomi.
Sema tena vichomi. Hivi unajua usipoomba, unajua sio hasara ya mchungaji.
Tenemisayo mee hasara olairritani,
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie sio hasara ya mchungaji.
mee hasara olairritani.
Kwani leo ukimtishia mchungaji kwamba siji kanisani basi inakaa kanisa, naona wanasumbua sumbua, katibu akisimama ananifuatilia fuatilia, mzee naye ndio hivyo hivyo, mchungaji naye ndio hivyo hivyo, siendi.
Malotu kanisani akaton ake. Adolta ajo itanyamalia ele kanisa. Keeta enita orkatibu naasujaki. Ore taa orpayian naa nejia. Olairritani malotu.
Anakaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi anapigwa na kitu kizito, alafu anasema kanisani, mchungaji uko kanisani hapa, mchungaji uko, naona kuna maruerue, kuna kitu kinamsumbua mchungaji, naomba nipeleke mlimani.
Neton ewiki are, eniare, eneuni, ore eniong'uan, olapa. Neosh entoki nairoshi. Olairritani, etii entoki nagira aomon kaina katitin.
Ulikuwa wapi? Hiyo ndio level ya ufahamu ninayesema.
Naa ninye agira alimu eyiolounoto.
Unapoomba unajilinda wewe.
Ore isaisho, aigira arrip kewon.
Biblia inasema mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake, vitu vyake vi salama.
Nejo sii Bibilia, ore oltung'ani loota engolon tenerip intokitin enyenak naa sidan.
Akija mtu mwingine mwenye nguvu kuliko yeye, akiingia anamteka kwanza, akimteka anachukua vile vitu vyake.
Tenelotu oltung'ani loota engolon alang ninye, tenejing naa kegira ore piimu neya nena tokitin enyenak.
Ndio maana tunaomba ili akija mwenye nguvu anatukuta tuko hewani.
Naa ninche Nisikia
Wananikuta niko hewani, niko kwenye lindo na kodoa macho.
ninepu etii atua erripore akurita nkonyek.
Siku moja nilikuwa naomba,
Ore enkolong nabo agira asaisho, ore asaisho kewarie,
wakati naomba usiku, sasa mimi na tabia namwambia Roho Mtakatifu niamshe.
najoki enkiyang'et nyoyieki.
Sasa siku hiyo nikawa naomba, alafu nikaota ndoto niko kwenye zizi la mifugo, alafu hii sehemu ambayo wanafungia mlango wa kuingilia wanyama katika ulimwengu wa roho, nikalala hapo kwenye lindo.
Ore ina olong nagira asaisho, naiteru enkiti det atii atua olale, olale loonkishu. Ore ewueji naikeni lojing'ie nkishu, ore tiatua olosho lenkiang'et nairura tine.
Alafu usiku akaja fisi, alikuwa anataka kumchukua mnyama, ile anaruka anataka kunirukia, nikapambana ile tu nimepiga namna hii, fisi akakimbia.
Ore kewarie nelotu orng'ojine. Eyieu tenakata peya enkine. Ore ake eyieu piiud, ore ake piiud inji, nekwet sinye orng'ojine.
Nikaruka wakati nimeshtuka katika ndoto, nikagundua nilikuwa lindoni.
Naishu naitum aigelu ajo
Je, kama ilikuwa siko lindoni, angeenda na mnyama.
ore maata enkine. Kweli.
Sijui kama watu wananielewa vizuri.
Kegira ainining esidai.
Ingekuwa siko lindoni, tayari yule fisi angechukua mnyama na ningepata hasara.
Tenetum mankatitin maata ewa ilo ng'ojine enkine. Naa nenoto hasara
Lakini kwa sababu nilikuwa lindoni, alipokuja ile anaingia akakutana na mimi, na mimi nikamrukia, anaruka na mimi naruka, tukakutana.
Ore amu agira ore ake ore
Nikashtuka, lakini fisi amekimbia.
naidumu kake ekwet orng'ojine. Mee
Nikaanza kuona kuna faida unapokuwa rohoni kila wakati.
naiter asaisho. Etii faida itii roho enkata pookin.
Hebu mwambie jirani yako, kuna faida ya kuwa rohoni kila wakati.
Etii faida eniton tiatua esaa pookin.
Mnong'onezee basi, maana kuna wengine hawajaelewa.
Etii iltung'anak
Mwambie kuna faida wewe kuwa rohoni kila wakati.
etii faida eniton tiatua oltau pookin.
Mwambie ukiwa rohoni kila wakati, mwambie utakula mema ya nchi.
Enitii rohoni kila wakati, ninya supati enkop.
Aliyenielewa apige makofi ili nione walionielewa. Sema amina.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna Olaitoriani.
Kwa kiwango ya kuabudu tu haileti matokeo ya baraka kwenye miji zetu kwa watu waliookoka.
Ore ake piserem Enkai, meyau matokeo emayianata tooltung'anak loitayio.
Kiwango inaileta baraka ni kiwango cha ufahamu.
Ore entoki nayau emayianata naa eyiolounoto.
Methali 16:22.
Naing'uraki Methali
Hiyo ndio kiwango inaileta baraka.
ina enkiwango nayau emayianata.
Ili uchacharike, maana kinapochacharika.
Teng'ena,
Kila ni chacharika, hata kama ni lugha ambayo ile tumwambie chacharika.
teng'ena, kaiking'ena enkutuk.
Haleluya.
Meisi Olaitoriani.
Haleluya kwa jina la Yesu.
Meisi Olaitoriani.
Nasikia raha.
Aning'ito enchipai.
Hebu soma anasemaje? Aha. Aha. Ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nayo. Aha. Aha. Upuuzi wao. Kwa ufahamu kwa mtu aliye naye ni chemichemi ya uzima.
Ore eyiolounoto loltung'ani loota naa enchemichemi enkishui.
Nani anachukia chemichemi?
Keng'ae naiba enchemichemi?
Hivi chemichemi si kitu inaitoa maji masaa 24?
Mee entoki naitau enkare pookin.
Ngoja niwaambie, kuna tofauti ya chemichemi na mtu anayechota kwenye chemichemi.
Nchoo paaliki ntae ena. Etii entoki naji enchemichemi woltung'ani looku tiatua chemichemi.
Umenielewa? Anayechota kwenye chemichemi ataishiwa, atarudi kwenye chemichemi.
Ore olooku tiatua ina chemichemi ekiishiwa neshuko.
Lakini chemichemi haishiwi.
Kake ore chemchem miiting.
Itwa ninge ndo kinatenda.
Hamjasikia nilichokisema?
Nani amenisikia hilo neno?
Amen.
Nimesema chemichemi kuna utofauti na nini?
Na
Kuna utofauti ya chemchemi na mtu anayechota kwenye nini?
kwenye chemchem.
Sasa Mungu ametufanya sisi chemichemi.
Nchoo yiok Enkai nikiaku yiok enchemchem.
Ufahamu ni kama chemchemi.
Etejo eyiolounoto enchemchem.
Ukifanya kazi wakati una ufahamu, utafanikiwa tu.
Tenias esiai eyiolounoto nifanikiwa ake.
Mtu yoyote maskini, mtu yoyote ambaye hana kitu lakini ana ufahamu, mpigie saluti.
Oltung'ani pookin lormasikini, oltung'ani pookin lemeeta loota eyiolounoto, tooshoki saluti ilo.
Hajanielewa eti?
Itu ayiolou tine.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mtu yoyote masikini ambaye hana kitu, ambaye ni sifuri, mwambie lakini ana ufahamu, mwambie mpigie saluti.
Ng'urai ore oltung'ani pookin ormasikini naa sifuri kake eeta eyiolounoto, tooshoki saluti.
Amesemaje?
Amen.
Amesemaje? Amesemaje? Maana huyo mtu atafanikiwa tu.
Alifanikiwa kila tung'ani Ifanikiwa ake tenkarna e Yesu.
Sema basi atafanikiwa tu kwa jina la Yesu. Sema amina. Mwisho kabisa, pointi ya mwisho.
Ore point e mwisho, mpambanai,
Pambana, usipambanie mafanikio ya nje, pambania mafanikio ya ndani.
mimpambaniaki mafanikio eboo, mpambaniaki niatua.
Kwa sababu unapokuwa unapambania mafanikio ya nje, unatumia muda mwingi bila kupata hayo mafanikio.
Ore pimpambaniaki neboo, nintumia enkata sapuk nitum nena tokitin niyieu.
Lakini ukipambania mafanikio ya ndani,
Kake tenimpambaniaki niatua,
unatumia muda mchache kukutana na kila aina ya baraka zako.
nintumia muda kini, pitum emayian ino.
Sijui kama umenipata vizuri.
Mayiolo enaa kegira
Usipambanie mafanikio ya nje.
mimpambania mafanikio eboo,
Maana ukipambania mafanikio ya nje ukaacha ya ndani, utatumia miaka mingi, utatumia miezi nyingi, utatumia wakati mwingi kupambana bila kupata chochote.
kake tenimpambania neboo, nipal iniatua. Ntumia ilarin, ntumia enkata kitok, nimpambana utitum onyok.
Lakini ukipambania mafanikio ya ndani, unasogeza baraka zako, kila aina ya baraka zako, kwa sababu kila mtu hapa ana baraka.
Kake tenimpambania niatua, nintinyiku emayian ino, kila emayian ino. Ore oltung'ani pookin keeta emayian.
Hakuna mtu hapa ambaye hana baraka.
Metii oltung'ani lemeeta emayian.
Hebu kila mtu muangalie na kumwambia, naona wewe una baraka.
Naona kwamba una baraka.
Mwambie hakuna mtu yote ambaye ana baraka, hata zezeta ambaye ana akili.
Metii oltung'ani lemeeta emayian. Ore osesen
Mbona sasa anang'aa? Mbona amevaa nguo?
ning'ang'anie orkejek memayian ina.
Hiyo si baraka? Hiyo si baraka jamani?
Ina.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Waraka wa Yohana wa kwanza 1 mstari ule wa 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana atua.
Shughuli, wacha kushughulikia nje.
Mintoki aishughulikia kiatua.
Kuna watu wanaweza wakakucheka kwa muda unaposhughulikia baraka zako za ndani, kwa sababu wao wanapambana na za nje.
Etii iltung'anak likining oleng. Igira aishughulikiaki emayian ea. Megira aipambana.
Nataka nikuambie, utawapita wale wanaishughulikia nje wakati unashughulikia ndani.
Ayieu paajoki igiroo lelo oishughulikiaki
Sijui kama mtu mmoja amenielewa kitu ninachozungumza.
Amen.
Shughulikia ya ndani.
Shughulikiaki niatua.
Unaposhughulikia ya ndani, utawapita wale wanaishughulikia ya nje.
Ore ake piishughulikiaki nigiroo lelo oishughulikiaki eneboo.
Soma hiyo sasa Yohana, tumalizie tukaombe, tufungue anga la miji.
Maisoma kipuo abol elang'ang'a loonkanasa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:2. Aha. Na uzima huu. Aha. Aha. Kama vile roho yako ifanyaje jamani? Kwa hiyo huyu anasema kwanza mafanikio ya ndani, alafu yanakuja ya nini?
Ore mafanikio ni hatua ya nje.
Ya nje. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote
Olonyorra, aomonu ifanikiwa tiatua mbaa inonok pookin.
kama vile roho yako inapofanikiwa.
Kanaa nai oltau lino ikunte nifanikiwa.
Umenielewa vizuri?
Umesikia
Nini natakiwa itangulie kufanikiwa?
Oltau lino,
Nazungumza nini natakiwa ianze kufanikiwa?
moyo wangu,
Sasa mbona wengine wanatanguliza baraka za nje?
ndio maana tunafeli.
Mtu anaenda anasema hata leo ni kipindi ya Alhamisi, siendi kanisani, ngoja nikimbizane na hii karai ya nyanya na hii michicha na hii biashara.
Maloito ninye kanisa nchoo irnyanya oorkuti.
Baadaye anazunguka anarudi nyumbani amepata hasara.
Neshukunye ang' inoto hasara.
Siendi kanisani leo, kuna watu wamejikusanya pale, unaona ameweka ni karai la ndizi, haendi ibadani, baadaye anakuja anaumwa homa.
Malo kanisa, etii iltung'anak nepik orgali lormanikeni melo ibada. Nelotu ekemuoi oloirobi.
Si unakusanya pasipo Bwana?
Maikusanyita nemetii Enkai.
Sasa yeye anafanyaje?
Kai niko?
Kila tawi lisilozaa matunda mazuri ufanyaje?
Ekedung'i.
Linafanyaje?
Akedung'i.
Sasa tunabaki tunalia, tumeokoka lakini mbona hatubarikiwi?
Kigira kake ijo mikimayian.
Tumeokoka, mbona watu wenye kiburi ndio wana hela?
Keeta iltung'anak.
Mbona sasa si wanaheshima kwa miungu yao?
Kake mee ekigira ayanyit
Wewe unashindana na mtu aliyezunguka usiku kucha, hajalala, anagonga tu milango ya watu pum pum pum, njia panda anaoga mpaka asubuhi.
ele aishindana otirwa milangoni loltung'anak ake eoshito nisujari ake mpaka asubuhi.
Wewe unaenda na likarai lako, yaani ukimkuta macho ni mekundu.
Tenitumore ake nkonyek
Hata ukimkuta tu akipita karibu yako, nguvu yote inayayuka, maana tenki ni ndogo.
teneim niting'ie engolon pookin amu miata empira.
Sijui kama watu wananielewa kitu nachosema.
Amen.
Mtangulize Mungu kwanza.
Inturukie Enkai ino kwanza.
Mbona hawasemi amina?
Tejo aiteru amen.
Tena na hata amina tangaza Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Yaani hata mchawi unapoenda siku ambayo sio ya nani, ukienda anasema tu huyu amemwasi Mungu wake huyu.
Nejo nji etaara Enkai.
Yaani anaweza hata siku hiyo asikuzunguke.
Nikimaniki ena tapaashari amen.
Anasema tu amemwasi Mungu wake. Huyu achana naye maana hata hajitambui.
Meyiolo ninye ele kioma.
Wakati anasema Baba katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, mtu anaomba.
Enkai tenkarna Enkai.
Juzi kuna mama mmoja alikuja, wale wawili tukapanda nao mlimani siku tatu.
Netii yeyio nabo nena are nikilep oldonyio nkolong'i uni.
Ile tunashuka akaenda.
Ore enkolong kidip nelo
Ni kama amepoteza, maana ni kama alihamisi mpaka Jumapili.
ele mpaka ore ake pabaya
Lakini anasema nilipofika nikauza roli mbili na guta moja.
namir ilorikan are wenguta nabo.
Ya ambayo akasema nikauza mauzo ambayo sijawahi kuuza toka nimefungua kazi.
Namir aiteru pabol kasi mpaka
Lakini wakati unaona anaomba, si unaona kama anapoteza eh?
kake midolta ajo
No, na mtu naye ni akili yake ni mbovu eh?
kame eng'eno enye kesipa
Anafunga kazi anakuja kusema baba katika jina la Yesu, baba katika, huyu ana akili vizuri.
eikia kasi meeta enkayioni.
Yaani unatamani wewe na hiyo kazi ukae pale, si ndio eh?
Aiyieu ina siai ata piton tine. Egira alimu esidai.
Sema basi amina.
Amen.
Tuheshimu vipindi.
Mayanyito ng'asiat.
Tuheshimu nyakati tulizoweka kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu.
Maanyita nkataitin nikitipika tenkaraki serem Enkai.
Kila mtu mgeukie jirani yako mwambie tuheshimu vipindi, tuheshimu wakati tulioweka kumwabudu Mungu wetu.
Mayanyito nkataitin nikitipikakinote nikiserem Enkai ang.
Mwambie tukifanya hivyo Mungu atatuheshimu.
Tenikip nejia neheshimuni.
Anasema nitawaheshimu atakaye niheshimu, atakaye nidharau nitamfanyaje?
Ayanyit lelo laayanyit. Ore lelo laamenu namenu.
Haya, tusimame tukaombe.
Maitauto pookin nikipuo asaisho, kipuo taata oloing'ang'e lenkanasa.
Kufungua anga la miji zetu.
Oloing'ang'e lenkanasa ang.
Lakini pia kabla hatujaingia kwenye hiyo maombi, tutajifunza kidogo kwa nini miji zetu zinakuwa na hali ya kupungukiwa,
Ore eitu kijing atua ina omono, nikinteng'eno penyo. Kanyoo peeta enkanasa nikitii eng'orikinoto?
hali ya mashambulizi.
Nikiata sii mashambulizi,
Kuna vitu tunavihitaji tunavikosa.
netii ntokitin nikiyieuto kake mikitumito.
Kwa nini?
Kanyoo?
Unajua baraka ya kwanza kwenye mji wako ni kumpata Yesu.
Ore emayian edukuya tiatua enkanasa ino naa piitum Enkai.
Baraka ya kwanza kwenye maisha yako ni Yesu Kristo.
Ore emayian edukuya naa Yesu Kristo.
Ukimpata Yesu ndio baraka namba moja.
Tenitum Yesu naa ninye emayian edukuya.
Kwa tunapoomba kwa ajili ya miji zetu,
Ore egira aomonisho tenkaraki enkanasa,
kuna mtu anaweza akaomba kwa maombi hata tunaendelea siku 21.
ketii oltung'ani oidim atasaisho tena omono 21.
Utakuta mtu anaenda mlimani anasema Mungu nibariki, Mungu nipe pesa, Mungu nipe pesa, Mungu nahitaji hii.
Ninepu oltung'ani elo oldonyio, Enkai temayianaki, nchooki mpisai, nchooki mpisai, ayieu sii ena.
Ukipata Yesu umepata pesa.
Mpisai.
Ukimpata Yesu, hebu sema ukimpata Yesu umepata kila kitu.
Tenitum Yesu, tenitum Yesu, inoto entoki pookin.
Unapoomba kwenye maombi yako, omba maombi ya kujitengenezea mbele za Mungu.
Ore igira aasisho tenkomono ino, taasa eninko tenintobiraki kewon tedukuya Olaitoriani.
Ukijitengenezea mbele za Mungu, kila kitu kitakuja.
Tenintobiraki kewon tedukuya Olaitoriani, ore entoki pookin naa kelotu.
Hebu kila mtu mwambie jirani yako, kila kitu kitakuja.
Ore entoki pookin nelotu.
Usihangaike kufunga kuomba pesa.
Mintoki aomonu mpisai,
Usihangaike kufunga kuomba maisha mazuri.
niamon maisha sidai.
Yesu ndio maisha yetu mazuri.
Yesu ninye orkishui
Ukimpata Yesu ndani yako, umeshapata maisha mazuri.
Tenitum Yesu tiatua, ninotito maisha sidai.
Miji zetu zinamhitaji Yesu.
Ore enkanasa nikitii naa Enkai ang.
Kwani Yesu alisema nini kwenye Mathayo 6 mstari wa 31?
Kanyoo ejoito Yesu tiatua Mathayo 6:31?
Hebu mtu mmoja anisomee.
Kaomonu oltung'ani obo maisoma.
Maisha mazuri ni kumpata Yesu.
Ore maisha sidai naa piitum Yesu.
Ukienda mlimani, Mungu nipe hela.
Ore piilo oldonyio, nchooki Enkai mpisai.
Mungu napita kwenye vita, kuna watu wananisimamia, kuna watu wananisumbua.
Aimaa tolarabal. Etii iltung'anak loitasheki etii iltung'anak loitanyamal.
Nani amekuambia Yesu akiwa ndani yako wanakusumbua watakuwa wana nafasi?
Amaa ligira aitanyamal enetii Yesu atua iyie ketum orng'asia?
Yesu akiwa ndani yako, kila kinachokusumbua kabla hakijakukuta kinashughulikiwa.
Tenetii teneeta Yesu eng'asia, ore entoki nikiyieu, ore eng'or eitu kinepu neerari.
Sema basi amina kwa jina la Yesu. Ukimpata Yesu kabla hujaomba baraka za Mungu, Zinakuja.
Tenitum Yesu, ore eng'or eitu iomon Ore mayiani
Mwambie jirani yako, mimi sina haja ya kuomba baraka.
Maata haja naomonunye
Toa sauti, sina haja ya kuomba baraka.
Maata haja naomonu.
Mwambie nina haja ya kumpata Yesu, nina haja ya kumpata Yesu.
Haja
Mwambie nikimpata Yesu utaona nitabarikiwa, utaona nitainuliwa, nitafanya vitu vizuri, watoto wangu watakuwa vizuri, watasoma, watafaulu, uchumi wangu utainuka.
Yesu. Ndio ajo adumutai. Basi basi. Neeku nkera nisoma nedumunye
Maana Yesu akiwa ndani.